Hadi kifo kiwatenganishe, tuwatakia baraka maishani.
Tunawatakia baraka maishani mwenu.
Milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu aweza kuwalinda, tuwatakia baraka maishani mwenu. Mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu aweza kuwalinda, yahitaji hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe.
Mwaka jana majira kama haya alikuwa akidunda na kunyata kwa mwendo wa taratibu.
Cha kujaribisha jaribisha mguuni, wala mume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele.
Msaadi na wewe, mwaka jana watu walifurahi. Ona
Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguni, wala mume sio
Aha, nimemwona mama Msaadi hapa anakumbushia kabisa nini ilikuwa.
Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguuni, wala mume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele. Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Inapendeza kabisa. Kwa kweli yapendeza sana. Ni ukumbusho wa pekee kwenu kwamba ilikuwa tarehe 28
Sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguuni, wala mume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguuni.
Unapoenda kuisha huo wimbo sasa, tumwache pasta afanye mambo yake, kwa sababu muda nao si rafiki sana. Kwa kweli inapendeza sana, inapendeza sana.
Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Mwaka jana majira kama haya kuliwasilishwa ndoa kadhaa, lakini kesho yake, Jumapili yake, kulikuwa na kufungwa kwa ndoa na kutengwa kwa kanisa la Rufiji. Tunayo kumbukumbu ya mwaka jana na leo sasa hii nayo ni kumbukumbu kwamba kuna ndoa zilirasimishwa.
Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Sio kiatu cha kujaribisha jaribisha mguuni, wala mume sio kipaza sauti cha kupigiwa kelele.
Ninamuona Musa Masota pamoja na Happiness Musa, nao wanakumbushia ni miaka ya nyuma hapo na tayari ilishapata matunda. Bwana endelee kuwabarikia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Misungwi Makambi 2025. Niwakaribishe tusimame na wimbo namba 204, Praise Team. Wimbo namba 204 tuimbe, na baada ya wimbo tutapokea ombi na kisha mchungaji wetu Pastor Mlingwa atasimama kwa ajili ya programu hii ya wanaorasimisha ndoa zao. Wimbo namba 204, Praise Team. Wimbo namba 204.
Kuwa na Yesu nyumbani.
Kuwa na Yesu nyumbani, tuimbe. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama.
Tuombe. Mungu mtakatifu, tunasimama mbele zako, vijana wako Boniface na Arkadi wakiwa na wake zao kwa ajili ya kurasimisha ndoa zao, ili wewe uheshimiwe na kutukuzwa na jina lako liinuliwe. Tunanyenyekea mbele zako tukishukuru kwa ajili ya wanandoa hawa, lakini kwa ajili ya ndoa ambazo ziko katika mkutano huu. Mfano huu wa urasimishaji wa ndoa ukaendelee kuwa katika mikutano ya namna hii, watu wakiendelea kuizileta ndoa zao kwako, ili wewe ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante kwa sababu Pastor Mlingwa yuko tayari kwa ajili ya huduma hii, ukamtangulie na kumpa maneno ambayo atayanena, si kwa ajili ya hawa tu, bali ni kwa ajili ya ndoa zote zilizoko katika kambi hili, kwa ajili ya kuandaana kwa ufalme. Twajiweka wakifu tukiomba katika jina la Yesu, amina. Amen. Bwana ni mwema. Basi namkaribisha mchungaji moja kwa moja aendelee. Karibu Pastor.
Kaeni. Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mbaraka mkubwa huu ambao ametupatia jioni ya leo. Hapa mbele yenu wako wapendwa wetu ambao wameamua kuzisalimisha ndoa zao kwa Bwana. Mambo mawili ambayo yanafanyika jioni ya leo. Jambo la kwanza ni kurasimisha, kuzifanya kuwa rasmi ndoa zao kisheria. Tunalifanya kwa kuwapatia vyeti. Vyeti vya ndoa. Ni jambo baya au jambo zuri? Jambo la pili tutakalolifanya jioni ya leo ni kuziombea baraka ndoa zao. Na hao wenyewe ndio washenga. Hawa ni washenga na hawa ni washenga. Wa kwanza anaitwa Alikadi B, Alikadi Bennett Clement. Hebu asimame atupungie mkono. Okay, bwana Alikadi Clement yuko na mke wake anaitwa Shelter Ezekiel Homange. Haya, simame atupungie mkono. Haya, wasimame atupungie mkono kwa pamoja huko wametutazama sisi. Jipangeni mtazame washiriki. Nyinyi hamhitaji kuwa na hofu za hapa na pale. Ya, jamani mnasemaje? Je, mnapungia mkono afu nyinyi hampungi? Maana yake nini? Kuna jamaa wanatazama tunasema kitu gani? Haya. Okay.
Wengine ni Boniface. Okay. Ni Boniface Wanjala. Asimame atupungie mkono. Na mke wake Elizabeth Mjema asimame pia atupungie mkono. Kwa ujumla wao sasa watupungie mkono wakiwa wawili wakimetutazama. Mnasemaje katika hilo? Okay, hiyo ndio huduma ambayo inafanyika jioni ya leo katika makambi haya hapa Misungwi 2025. Na nitoe mwito kwa wale ambao bado hawajafanya hili tukio, ni la maana sana, wafanye. Cheti cha ndoa ni cha muhimu kuliko kawaida. Katika dunia hii ya leo ambayo tunatembea nayo, unaishi na mkeo, unaishi na mmeo, huna cheti, kuna mahali utakuja kukwama siku moja. Umeona tu kienyeji huko kimila. Ni sawa, ni kimila, lakini cheti ni cha muhimu. Sawa eh? Cheti ni cha muhimu sana, cheti ni cha muhimu sana. Sasa tuanze na Elikadi pamoja na Shelter. Hebu wasimame. Elikadi pamoja na Shelter wakiwa wamenitazama. Elikadi pamoja na Shelter ni hawa wameshanitazama hapa. Sogeni mnitazame. Nani unaweza mkarudi nyuma kidogo hivi kuwapatia nafasi hao. Wae katikati ya hiki kibweta na mtakuwa mkinitazama. Sasa nyinyi tutaanza na Bwana Elikadi. Umpatie ahadi mkeo. Si ndio? Umpatie ahadi mkeo mbele ya kadamnasi. Na kadamnasi sikie. Ni kweli tulisikia haya mambo yalitendeka. Mashahidi. Wanaitwa mashahidi. Huwa wanaitwa mashahidi au mashuhuda. Mashuhuda wana mambo, wana maneno. Mashuhuda kigeuzia ubao ndoa yako utapata tabu sana. Yeah. Asante. Cha kwao. Oh. Ndugu zangu, tunashukuru kwa kujali. Yeah. Unafanya na kufanyia kiapo. Asio kiapo kimsingi ni ahadi. Sawa? Ni ahadi. Sema na wasihi watu wote waliopo hapa, sema,
Nawasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie ya kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Arkadi Clement Bainet
nitaendelea na wewe.
nitaendelea na wewe, nitaendelea na wewe Shelter Ezekiel Omange.
Nani? Tunarudia tena. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Arkadi Clement
washuhudie kwamba mimi nitaendelea na wewe.
nitaendelea na Shelter Ezekiel Omange,
Mwambie nitaendelea na wewe Shelter,
nitaendelea na wewe Shelter
uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana na wewe siku zote, katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
kuwa mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana na wewe siku zote, katika hali njema, katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kutunza mpaka mauti
nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapokutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
itakapotutenganisha, kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu,
Mgeukie mpe ahadi mkeo, na wewe mtazame machoni uone yeye anasema ni kweli jamaa au. Nakwambia sasa, mke wangu nakupa ahadi yangu. Mpe kwa mic.
nakupa ahadi yangu.
Jamani, mnasemaje? Ya, mpe naye mkeo maiki. Nifuatishe maneno. Shelter, mke wa Bwana Clement. Na wasi watu wote waliopo hapa
Na wasihi watu wote waliopo hapa washuhudie kwamba mimi Shelter Ezekiel Omange nitaendelea na wewe, nitaendelea na wewe Arkad Clement Bainet,
washuhudie kwamba mimi nitaendelea na wewe. Nani? Uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana na wewe siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana na wewe siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
Katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapokutenganisha,
katika utajiri, katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo haya
Mpatie ahadi, nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Amen. Mungu awabariki sana. Sasa aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Bwana Clement na Shelter wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nayo wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikamana mikono. Sasa mimi mchungaji Marco Fabiani Mlingwa natangaza kwa mamlaka neno la Mungu ya kwamba wataendelea kuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ya. Sasa tuombe. Njoni hapa tupige magoti tuombe. Pige magoti. Baba mwema mwaminifu, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru sana jioni ya leo kutupatia baraka huu mzuri wa maana kwamba hawa wameamua, Bwana Clement pamoja na Shelter wameamua kuirasimisha rasmi ndoa yao na wameamua kuiombea baraka kutoka kwako. Mungu wangu, nakusihi kukuomba kama kuna mahali walifanya makosa kuingia kwenye hii ndoa, ukawasamehe kuanzia leo. Na kuanzia leo sasa Bwana, ndoa hii tunaiweka mikononi mwako. Uifanye kuwa ndoa halali, uifanye kuwa ndoa yenye baraka tele, uifanye kuwa ndoa yenye mafanikio kiroho, ifanye kuwa ndoa yenye mafanikio kiuchumi, ifanye ndoa kuwa yenye mafanikio kiafya, ifanye ndoa kuwa yenye mafanikio katika mambo ya kijamii. Wafanye kuwa wenye furaha. Atakayeingia ndani ya nyumba yao aikute furaha, atakayetoka aondoke na furaha. Familia yao iwe mbingu ndogo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba, amina. Asante. Mungu awabariki sana. Njooni msaini vyeti vyenu.
Kamilisha zoezi, mnasemaje? Na wanaonyesha vyeti vyao kwamba ndoa yao kuanzia sasa ni halali kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya, na mpiga picha wamepata mpiga picha makini. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mnaweza mkaketi. Kaeni tayari. Msivikunje vibaya vyeti. Hiyo vyeti ni muhimu. Sasa ni zamu ya Bwana Boniface Wanjala pamoja na Elizabeth Mjema ambao ndio wako mbele yetu hapa, nao tunawapisha wapeane ahadi kila mmoja na mwenzake kwa ajili ya agano jipya ambalo wanaliingia kulirasimisha mbele za Mungu wetu. Taanza na Bwana Wanjala, tanifuatisha maneno yafuatayo. Na wasi watu wote waliopo hapa. Hii maiki fundi mitambo ni kama imeishiwa sijui, maana naona kama haiwaki. Anyumishe basi. Na wasi watu wote waliopo hapa
Si watu wote walioko hapa kushuhudia kwamba mimi Boniface Wanjala
washuhudie kwamba mimi nitaendelea kuwa nawe,
nitaendelea kuwa nawe Elizabeth Mjema
kuwa mke wangu
kuwa mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe
halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo patia ahadi.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Amen. Mpe na yeye huyo maiki. Huyo anaitwa Elizabeth Mjema. Na wasi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudia kwamba mimi Elizabeth Mjema
washuhudie kwamba mimi nitaendelea kuwa nawe, nani huyo,
nitaendelea kuwa nawe Boniface Wanjala
kuwa mume wangu halali wa ndoa
kuwa mume wangu halali wa ndoa
na kuambatana nawe siku zote,
na kuambatana nawe siku zote
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umasikini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotenganisha,
mpaka mauti utakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya ndoa.
kulingana na amri takatifu ya ndoa.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Mgeukie mpe ahadi akuone machoni. Hapo ni sawa. Lakini naona humwangalii machoni wakati ni mume wako. Hii tabu iko wapi? Okay. Basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa sababu Bwana Wanjala na Elizabeth wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, na wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikamana mikono. Sasa mimi natangaza, mimi mchungaji Marco Fabiani Mlingwa, natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wanaendelea kuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haya, njooni. Shikeni mikono alafu niwaombee. Mkono mzuri.
Baba mwema mwaminifu, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa ajili ya hawa wawili, Bwana Wanjala pamoja na Elizabeth. Wameamua kuirasimisha hii ndoa kwamba iwe ni ndoa ambayo inatambulika kisheria, lakini iwe ni ndoa ambayo imepata baraka kutoka kwako. Kama liko jambo baya lilifanyika huko nyuma na ukiukwaji utaratibu wa ndoa, naomba ukawasamehe. Na kwa kufanya maamuzi haya wameamua kurudi katika njia sahihi vile ambavyo wewe unapendezwa. Kwa maana hiyo sasa, Mungu wangu, nakusihi kukuomba kwa neema yako, hebu sasa hii ndoa ukaibariki, wape baraka za afya, wape baraka za uchumi, wape baraka za kiroho. Nakusihi kukuomba kwa neema yako, ndoa yao ikawa kimbilio kwa wengi. Watu wakija kwao wabarikiwe, wanaotoka wabarikiwe. Kiufupi, nyumba yao ikawe mbingu ndogo. Kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Wabariki sana. Njooni msaini vyeti vyenu.
Dia mama, hebu tuongee kitu. Nimepata mchumba na nataka nioe. Je, ni ng'ombe ngapi utajali? Mwambie mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yaende.
Njooni wasainia nyinyi
Na mkoti wa mjomba tutanunua, kanga ya shangazi nayo iwepo.
hapo.
Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose uhondo.
Sign up.
Nataka watu wote wawepo, wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea mpaka kifo kije kitutenge, ni baada ya ndoa baby.
Baada ya ndoa tukawasalimu na ndugu zetu. Tena baada
Jamani, mnasemaje?
tuwaone.
Zoezi limekamilika. Tuzidi kuwaombea wenzetu hao waendelee kudumu kama vile ambavyo na sisi tunadumu.
Baada ya ndoa
Waombee changamoto zikija, wamkaribishe Bwana, wasaidie kuzitatua kuliko kuanza kulalamika na kupiga mayowe ndani. Basi wabariki, tunawatakia kila la heri.
pamoja.
Zaidi sana nyumba zenu mzifanye kuwa mbingu ndogo, maombi ya asubuhi, maombi ya jioni.
Baada ya ndoa, ya ndoa,
Neno la Mungu lisomwe sana kwenu. Ndoa kila siku ikabidhiwe mikononi mwa Bwana, utaona Mungu akiwafanyia makuu. Mungu awabariki sana.
baada ya ndoa, ya ndoa.
Sasa wanatokaje hapo? Wanatoka kienyeji au wanasindikizwa kama walivyoingia?
Watoto jipangeni, watoto tunawahitaji. Watoto wetu, karibu huyu anayeshughulika na swala la watoto. Ndiyo raha ya makambi hiyo, raha ya mwaka mzima, raha ya makambi hiyo. Asante sana, asante sana, asante sana, inatosha. Asante sana. Anayeshughulika na watoto afike. Asante, asante, asante. Watoto, kama kuna ala ya kutumia tunahitaji.